Auliza suala asema, katika sharia ya Uislamu mtu akizini ataka apigwe mboko. Mtu akizini atakiwa apigwe mboko. Je, ndio apate msamaha wa Mwenyezi Mungu? Je, hapa kwetu Kenya hakuna mambo ya kupigana mboko, atapata vipi msamaha? Kisha akasema, kisha ha? Kisha la pili yake hapo hapo, zina ni deni. Inna zina dainun fa in addaitaha kana alwafa'u min ahli baitika fa'lami. Yeye asema yasemekana kwamba ukizini na wewe utaziniwa. Man yazni yuzna walau bijidarihi in kunta hadha labiban fa'lami inna zina dainun, mpaka mwisho. Ifu taifa nisaakum fil mahrami watajannabu ma la yaliqu bimuslimin ya hatikan sitra rijali wa subul almawaddati ishta ghaira mukarramin, mpaka mwisho wa abiati. Kwanza nataka ifahamike kitu kimoja, haimaanishi kupigwa mboko ndio toba. Toba ni kitu mbali na kupigwa mboko. Kupigwa mboko ni adhabu. Kupigwa mboko pigani, lakini shakula na mimi ndio nimefutiwa madhambi hayo. Tuko kupigwa mboko ni mujarradi wa nini? Is just a punishment. Na ndio kaona yatakiwa ule ambaye kwamba amepatikana na adhabu kwetu sisi katika sharia ya Kiislamu, mwanzo istitaba, tubia kwa hili jambo, kwa sababu lengo si kukupiga mawe wewe, lengo si kukupiga mboko wewe, lengo ni kukutahirisha kwa Mola wako. Kama piga mboko, piga na mimi pia nilimtesa kijana cha watu, piga, nilimwadhibu. Sasa faida yake iko haya. Je, huyu ndo amefutiwa dhambi zake? Lakini tauba, tauba. Angalia Mtume swalla sallam alisemaje yule mwanamke alopigwa mawe? Alisema laqad tabat taubatan law wuzi'at li ahli almadina lakafathum. Huyu ametubia toba, ile toba alotubia yeye, lau akagawanya watu wa Madina wale wenye madhambi, khalas, msamaha wangeupata direct, sababu lengo ni toba, lengo sikupigana mawe. Ile mawe ni kunitishia mimi, he baba, nenda nawe angalie, pigwa mawe. Maanake kuna watu hawachi maharim Allah kwa kumpitia Mwenyezi Mungu, hucha kwa ile adhabu iliyowekewa. Nkiiba nitaonekana kikono kimekatwa, hata kuiba. Ule hakuacha kuiba kwa kumwogopa Mungu, lakini ameacha kuiba kwa kuogopa adhabu ya nani? Ya Mungu. Na ndio ukaona kukosekana zile adhabu ndo kumezidi uhalifu. Mathalan Kenya kujepa madukani ndio hatari, lakini kujepea serikali si hatari. Ushasikia kwa kiongozi kufungwa? Sasa ile kukosekana adhabu ndio hukithiri nini? Makosa. Lakini angalia Uislamu ulipoweka ile adhabu ili ni zajaran, kuweza kuzulia. Ikiwa wewe humchi Mungu, ngao utakucha nini? Upanga. Utakucha kwamba utakwenda kukatwa bwana, bila kikono. Watu wanione waniite kikono na mimi nimezaliwa nao. Ngaa sasa yao utaambia nilikuwa nikipiga randa, nilikuwa nikikata nini mashini kaniingia kanitoa kikono. Huko zamani ilikuwa hakuna hiyo nini. Umeona sasa kuna watu wakaata kufanya makosa kwa kuogopa nini? Adhabu. Adhabu ina umuhimu sana. Wallahi hapa kwetu kukatukuliwa adhabu watu wawili tuziongozi wakati wa pingu, maisha na mali yao yakaregeshwa, kila mmoja atashika adabu. Lakini hutaywa tu kwenye gazeti tena, hata yu mwizi fulani ana scandal, hata kuambiwa fulani ni nani mwizi, mwizi jizi, hafai hata kuitwa mwizi, hafai kuitwa nani? Jizi lilomea mizizi katika uibaji. Sasa adhabu ni kitu kando na tauba ni kitu kando. Sasa kwetu hakuna hiyo adhabu, tufanye nini? Naam, Tufanye lile liliyoko katika asli ya kupigwa, ya kuwekewa ile adhabu. Wewe umewekewa adhabu kwa ajili ya kufanya nini? Utubie. Wewe tubia, adhabu tunapambana na Mungu. Mungu akikukubalia ile toba, khalas. Asipokutakabalia, hukupigwa mawe hapa, utakwenda kupigwa mawe huko kubaya zaidi. Maana mawe hapa hayana moto, mawe huko wuquduha nasu hijara, huko madam majiwe na yana na moto. Sasa hapa angalau pengine majiwe baridi, ukipigwa vijiwe vatoka frijini. Tuko sasa kutosimamishiwa adhabu hapa au kusimamishiwa adhabu hapa haimaanishi kwanza hiyo ni toba. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia sahaba alofanya tendo la zina, akamwambia kila ukiweza ukijistiri ukarudi kwa Mola wako ni bora. Si haimaanishi kwamba wewe umezini uende kwa shekhe, shekhe nipigani mawe. Umepatikana tutakupiga mawe, limethubutu, lakini uzuri ujistiri. Uzuri, man ibtuliya bi shay'in min hadhihi alqadhurat falyastatir bisitrillah. Mtume swalla sallam anena mwenye kuondwa na matatizo kama haya asijiaziri. Wewe usema do, jamaa nikwambie bwana, jana nilipata zare nini, pata mtoto mmoja huyo wa Kihargesa, la haula wala, wewe umeambiwa isitiri. Ndio fara, ndio fara. Mbona umeteka hasira, umeteka furaha? Umenifahamu? Ndio tulivyo. Mtu ataifahiri, pata toto la kibongo, pata toto la kihindi, la haula wala istiri. Mtume akwambia jistiri, usende ukajipeleka kuadhibiwa. Haenda kupeka kuifakhirisha. Mtu haifakhirishi na maasia. Maasia hayatajwi. Sisi katika dini yetu, hata kwa shekhe usende, shekhe, mimi bwana zamani do nilikuwa nkiiba, nilikuwa nkinwa tembo, nilikuwa nkivuta. Hakuna shekhe. Mtu alikuwa mzinifu, toba yake mvipya? Wewe unataka kupata ndia, hutaki kujulikana wewe. Hakuna katika dini yetu ende kwa shekhe ati ujielezee makosa uliyofanya. Iko kwenye dini yetu kuuliza toba ya kosa fulani ni gani, lakini si lazima useme mimi. Wala shekhe hana haki kuuliza hayo leo, hayo elezao wewe, huyo hafai kuwa shekhe. Kwani wewe muhimu ni kumpa dawa, muhimu kuwa yeye? Kwani takupiga sindano? Ngaa sindano huwezi hata mume dokta na mamangu tumbo muendesha, aweza kupe dawa, hawezi mwambie mpaka mgonjwa nifanye nini? Au masala hilo tumbo lazima sindano, hapo huwezi mwambia nipige mimi, tamtilia nia yeye, hapo hakuna. Kwa hiyo kosa kwa yoyote ni kosa, namna yake ya kutubia ni kwa yoyote. Hakuna ikiwa ni wewe toba yako ni hii, ikiwa mwingine toba ni ile ile. Tumefahamu ha? Masala zina ni deni, ni kutishia, ni kutishiwa. Pale nitakapokuambia hey, corona upasa, hata kama ilikuwa haipasi, nimeshakukutishia kwamba kumbe naweza kufanya nini mimi kuambukizika. Sasa pale kuambiwa zina ni deni, ukizini na wewe wako hata sasa mimi nimezini mimi Mungu atusalimu salama. Mtu amezini, mtu amezini, yule mwanawe ameingilia nini katika kuzini baba? Kwa nini adhibiwe yule? Na Mwenyezi Mungu atuambia wala taziru waziratun. Lakini vipi nitakutisha wewe? Hey, usifanye na watoto wa watu na wako utafanyiwa. Sasa saa ingine huwa kweli ukasikia baba alifanya jambo fulani na kwake pia mwanawe amefanyiwa, huwa ni vipi? Huwa kwani ule aloanza kwanza alifanywa na nani? Sasa tuulize, si kuna wa kwanza aloanza kuzini? Ha? Babake alikuwa amekukosea nani? Maana hatuwezi kuna nani Adamu aloanza kuzini, tutakuwa tumefanya nini? Lakini wako yuko kiumbe ambaye kwamba ndio wa kwanza aloweka sunna ya kunni, babake alikuwa amefanya nini? La, ilikuwa bahati mbaya kama ilivyokuwa bahati mbaya kwa huyu. Yaani bahati mbaya kwamba kubahatika ima kubahatika kwa mazuri au kubahatika kubahatika kwa mabaya. Na bahati nzuri ni wewe uitafutao, na bahati mbaya ni wewe.
Haikujii. Hii sio bahati nasibu. Ni wewe watafuta bahati nzuri na wewe watafuta bahati. Sasa hiyo pale tunakwambia hapo zina ni deni, kwamba ni kukutishia, ogopa hili, ukifanya utafanyiwa tit for tat. Bwana, kuna na tit for tat bwana, ukimfanyia mwenzako utafanyiwa na wewe, kwako wewe utakuwa waogopa. Naam.